Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Sasa hivi tujiliwaze, tuangue kicheko kidogo, tujiondolee mafadhaiko. Unajua maisha ni mafupi. Na katika makala ya Mirindimo hii leo, Rais Uhuru Kenyatta amemtaka naibu wake William Ruto kujiuzulu iwapo haridhiki na serikali, lakini Ruto amemkumbusha kuwa watabanana mule ndani serikalini. Moses Kuria naye ailaumu UDA na mbunge Rigathi Gachagua. Si hayo tu, Gavana Mandago anasema kuwa wanaomsumbua watakula rungu. Paul Nabiswa na mengi zaidi kwenye makala yapendayo ya Mirindimo.
Baada ya tafuta tafuta ya siku nyingi, mahakama ya rufaa iliharamisha BBI. Ukawa ndio mwanzo wa ugomvi. Rais Uhuru Kenyatta alimkumbusha naibu wake William Ruto kuwa anaweza kujiondoa serikalini, lakini Ruto mwenyewe ana raha kuhusu BBI kuangushwa.
If you are not happy with it, that you would actually step aside and allow those who want to move on, move on.
I am a man on a mission. I have no space to retreat, and I don't have the luxury to surrender.
Haya, tuende kwa Moses Kuria. Pameharibika jambo kati ya chama chake na UDA. Anayelaumiwa ni mbunge Rigathi Gachagua.
I just feel like William Ruto has asked me for a date. I should come to the date in my outfit that I prefer, not the outfit that he prefers. If that is a crime, then so be it. And another thing is, Gachagua is going saying we want to bargain. Who want to bargain for positions? I am ready to lose everything, including my parliamentary seat, to start with my principle.
Huyo Kuria ana ubavu wa majigambo eti.
You will recall before Kiambaa, I had an MP before UDA. By that time, they had tried in Matungu, they had tried in Kabuchai, they had failed. And they had tried even in Bonchari, they had failed. So I offered to give them the winning formula that I had from Juja, from Gaturi, and it worked. It is to my horror and shock to get the kind of condemnation, the kind of criticism that I'm getting from people within the UDA corner.
Yeye pia alikuwa na mkutano, lakini polisi wakamwambia akwende polepole yasijempata makubwa. Tukiteremka Uasin Gishu, gavana wa huko Jackson Mandago ana kinyongo na washauri wa Rais Kenyatta.
Wale watu wamezunguka rais hapo ni watu fake. Ningekuwa Uhuru baada ya hii ruling ya BBI ningefukuza hiyo watu yote State House. Tena waende na mguu na matatu, waende nyumbani.
Anahoja hata zaidi.
Mnafanya rais anakuwa na pressure. Ndio hii masaa ni saa 10, ni kama ya Mandago. Unajua mimi na Uhuru, by the way, msiseme seme Uhuru sana. Sisi ni watu ya saa 10 saa 10 pamoja. So saa ile mnasema mjue iko mtu mwingine pia hapa ya saa 10 saa 10, mnaelewa. Hata mimi niko na pressure saa hii kukamilisha miradi yangu. Ukijaribu kurukaruka na mradi yako saa hii utakutana na rungu nani?
Naibu Rais William Ruto naye kapokonywa walinzi wake wa GSU, wenzake wanasema watamlinda.
Na kama tutaconfirm kabisa hiyo shida iko, tutajipanga kwa shift kulinda deputy president nyumba kwake na pahali pote anaenda tutamchunga. Mimi nilinyang'anywa security na kila kitu, and I'm still with the Jesus.
Ndio hivyo, tumo katika ulimwengu wa nipe nikupe. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Security can you now leave? Security, can you?